Naam, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda na amekuhifadhi. Karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja kwenye Pitapita za kwangu wakati huu. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Of course nikapatana na maneno kadha wa kadha. Niruhusu nianzie pwani ambako basi kulikuwa kumeiva kweli kweli kule. Ni pwani ama ni pwani? Ni pwani. Okay. Naam, niruhusu nianzie kule pwani ambapo of late nimependa kwenda pwani sana, lakini ni sawa. Acha nimalize kule ndio tuvuke kwingine, si ndio? Kwa hivyo ni pwani kwanza. Na kabla tuanze kugusia pale, maana nilianzia eneo la Nyali, Nyali kule pwani, kule Mombasa yani. Kwa hivyo basi kabla tuende Nyali, ama ni Nyali, ni Nyali ama Nyali? Haya, Nyali, Nyali Bridge, Nyali. Haya. Victor, acha za ovyo, nimeacha. Kwa hivyo basi kabla tuende kule, nikumbushe tu kwamba make sure umesubscribe kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, subscribe. Hapa chini kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, alafu bila shaka itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale, click thumbs up inamaanisha like na kadhalika, na Mungu akutende wema. Na moja kwa moja niruhusu niweze kuangazia kwa kiduchu tu. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Eneo la kwanza nilifika ilikuwa ni Nyali. Nyali yasemekana kuwa kuna polo mmoja wa hapa alivunja uhusiano wake na demu mmoja kwa kupanga kutapeli pesa wazazi wa mwanadada huyo. Naam, ilikuwa hivi. Utakuwaje jamaa una mchumba alafu unataka kutapeli wazazi wa hao? Ilifanyika hivi. Demu huyu alimtambulisha jamaa kwa wazazi wake, nao wakamkumbatia na kumpa baraka za kuoa binti yao. Kile ambacho demu huyo na wazazi wake hawakufahamu ni kuwa jamaa huyo aliyejifanya kuwa mfanyabiashara wa kimataifa, jamaa ameng'ara na anasema mimi hufanya biashara, natoa vitu Dubai, natoa vitu Turkey, mimi natoa vitu huko nauza. Kwa hivyo mimi ni mfanyabiashara wa kimataifa. Kwa hivyo jamaa hawakujua na wa kimataifa alikuwa tapeli mkubwa aliyelenga kuwapora. Naam, juzi jamaa alienda kwa kina wazazi wa msichana. Wewe uko na binti ambaye ni mchumba wako, hujamwambia chochote. Akatoka akaenda kwa wazazi wake akamwambia, kuna consignment fulani, kuna goods fulani zimefika, container fulani imefika, na mbio inafika, karibu kufika, itafika kesho. Kwa hivyo ikifika nahitaji 5 million. Kwa hivyo nipatieni 5 million latest in 1 month na warudishia. Jamaa akasema in 1 month. Wazazi wakashindwa, 5 million? What? Kenyan shillings? Yes. Akasema yes, 5 million. So walipoona angeitisha pesa kidogo, nafikiri angempatia, lakini angeitisha 5. Hao wazazi wakaona hapana. Wakapigia binti yao, jamaa amekuja, hivi na mlikuwa mmemtuma? Msichana akasema mimi sijamtuma chochote. Kumbe wakagundua jamaa ni tapeli. Nakwambia walijua bahati hawako wamempatia do. Kwa ni tapeli. Jamaa alizima simu akapotelea pote. Akaenda hakuwahi tena, mchumba wa mtu eti. Haya, nikiwa ilifanyika wapi? Nyali. So be very careful. Wakora ni wengi, kwa mbinu nyingi tu wataka kuibia, especially msimu kama huu. Naam, nikatoka kule nikavuka mpaka Mtwapa Kilifi. Mtwapa Kilifi yasemekana kwa mwanadada mmoja wa hapa alishauriwa na wenzake. Naam, huyu ni dada ambaye anakomplainia marafiki zake, aambia, mume wangu, unajua vile watu wanasema, wanaume siku hizi si waaminifu. Kwa hivyo akaanza tu pale anateta kama kawaida, mume wangu si mwaminifu. Anateta na marafiki zake, wakamwambia, ndio hii suluhisho. Akampa suluhisho. Suluhisho yenyewe akamwambia fanya hivi. Keep your man busy. Keep busy. Mpeleke ma out, mfanye nini, Mspoil mbaya. Hataenda nje. Huo ni ushauri mzuri. Haya, wewe mspoil ile mbaya. Hakula shibe. Haya, hataenda nje. Is it true? Haya. Mtu ana maroho tu za kwenda nje, si ataenda? Hata kufanyike nini? Anyway, haya ndio ushauri walimpa. Waonaje? Naam, nikiwa tu kule pwani bado, hapo ni Mtwapa Kilifi, nikasonga mpaka eneo la Diani, Diani kule Kwale. Naam, Diani Kwale kuna meneja mmoja wa kampuni moja mjini Mombasa aliyemfuta kazi jamaa mmoja bila makosa. Yaani wewe ni manager, alafu unafika mahali akapata dem fulani akampenda. Kwa hivyo kwa sababu ana demu wake ambaye anampenda, akaamua kufuta jamaa kazi, jamaa ambaye hana makosa. Na akaweka nini? Akaweka huyu mwanadada hapo. Ili afanye nini? Akamwajiri. Sasa ameajiri mwanadada pale. Well, yani inasemekana kwamba alikosa amani. Mikosi ilimfuata, mkosi baada ya mwingine, mkosi baada ya mwingine. Na amefuta tu mtu kazi. Sijui ni mazingaombwe ama Jamaa alikuwa ameenda kwao mashambani, na kwao si kule, alikuwa ameenda kwao mashambani huko, ilikuwa si Mombasa. Ilikuwa ni eneo la wapi? Naam, of course kijijini kwao ni mbali na Mombasa.
Kwa hivyo alikuwa ameenda ushago, ametoka juu kazi imeisha. Mikosi iliyofuata huyu jamaa ilibidi amtafute mpaka kijijini, akamwomba msamaha na akampatia kazi nyingine, akacreate position nyingine, akapatia huyu jamaa ili atulie. Na kweli mikosi ikatulia. So ni mazingaumbwe ama ni Mungu alikuwa anamtetea? Tafakari. Your guess is as right as mine. Tuachie pale. Ilifanyika wapi? Diani kule Mombasa. Nikasema Kwale, I mean. Nikasema acha ya pwani niachana nayo. Nikavuka moja kwa moja, nikatoka kule nikaenda eneo la Molo. Molo, watu wa Molo hapa Nakuru. Molo kuna kipusa mmoja wa hapa aliingiwa na hamaki mpenzi wake alipojitokeza aombewe apate mchumba kabla ya mwaka huu kuisha. Na kulingana na habari kwamba jamaa huyo na demu huyo wamekuwa kwa uhusiano kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hivyo wamefika mahali pa kuanza kupanga harusi. Sasa badala ya kupanga harusi, demu huyo anapata nini? Badala ya kupanga harusi, jamaa ameenda church. Alafu pastor anaposema watu ambao wanataka kupata wachumba mwaka huu ni kina nani? Demu huyo ni miongoni mwao. Jamaa akashindwa, mimi si mchumba wake. Si tuko tunaanza kupanga mipango ya harusi. Sasa akisema anataka kutafuta mchumba, wale wanatafuta wachumba apate kabla mwaka uishe ni kina nani? So kikamramba hivyo. So jamaa hapo ndio unajua my friend umechezwa. Hakuna, imeisha, imeenda, imeenda. Kwa hivyo ikawa imeenda. So sijui akiwa ni utadu. Mtu anaenda kutafuta pale anaombewa, aombewe apate mchumba. Na saizi mko na yeye, which means wewe si mchumba, wewe ni rafiki, wewe ni good friend. Good friend. Hata si good, wewe ni friend. Haya, niruhusu nimalizie eneo la Matuu mjini. Matuu mjini kuna kisa kimoja kioja kilizuka kwenye eneo hili ambapo kwenye mkahawa mmoja ambapo basi mtaani hapa wateja walipozusha wakitaka kalameni mmoja atimuliwe kwa kunuka shombo eti. Yaani jamaa yasemekana kwa jamaa alitokea tu kule vizuri, akaja akaketi akaitisha chakula chake na kadhalika, akatulia. Baada ya kutulia, wakafika mahali kila mteja ameshika mapua kuangalia ni huyu jamaa alipoingia. So sijui amekanyaga kinyesi mahali ama ni kutooga, ama walifika mahali mpaka wakazusha, akasema hatutavumilia anymore, huyu mtu aenda aoge, hataki mtu mchafu hapa. Wakazusha. Hey, akiwa ni wewe umeingia mahali uko na kiroho cha kunuka ama ni kweli unanuka? Kuna kiroho cha kunuka. Victor, acha za ovyo. Nimeacha. Haya, ni katika pita pita za kwangu wakati huu. Mimi hapa ni VMM. Make sure umesemezana nami pale, nijuze lipi limekubamba zaidi, nijuze comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Lakini zaidi ya yote, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, tutasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Make sure umesubscribe. Shalom and God bless you. Bye bye.